Wanafurahi kila kitu, lakini mwisho wa siku furaha zao zinaisha, kwa sababu walifurahi toka mwanzo. Walisema katika timu za Tanzania itakayobaki kwenye mashindano ni mwiko nyuma, lakini mwiko nyuma umetolewa, limebaki tundu tupu. Sasa hivi kabaki mnyama mzee wa ubaya ubwela. Kwa hiyo furaha yao iliishia pale. Hata hii walituambia kwa Berkane tutachukua goli 5. Tumemwona Azizi jinsi alivyowaumbua. Wanashangilia Burkina Faso, tena sio Mtanzania. Anawaona Watanzania wapuuzi nini hao. Timu yao inafungwa anashangilia. Anachezea simu, anaenda kwa kataa, wanamkashifu. Kwa hiyo mimi niseme tu, wao acha waseme, lakini tulipoingilia fainali na tutakapobebea kombe. Yes.
Fanyaje?
Tulipoingilia fainali kwa goli la Jean Charles Ahoua, goli moja la kuwafunga Stellenbosch ya South Africa, ndio tutakapochukulia kombe dhidi ya Berkane.
We Shabani we.
Tulipoingilia fainali dhidi ya Stellenbosch, tukaingia fainali kwa goli la Jean Charles Ahoua, ndio lililotupeleka fainali katika uwanja wa Amani Complex, ndio sehemu ambayo tutakachukulia kombe la shirikisho siku ya Jumapili.
Nini kinakupa jeuri Shabani Mpira Pesa?
Timu bora, mwalimu bora, sina lingine, na mashabiki bora, na watu wanaojielewa waliozunguka klabu ya Simba wale waliokuwa bora. Kwa hiyo sina hofu na hilo, kwa sababu najua kabisa mikakati yetu iko sawa sawa. Timu imepelekwa Zanzibar, tutaenda kucheza Zanzibar. Na niwaambie kwa rekodi Simba wanaongoza katika ukanda huu wa CECAFA. Tumevunja rekodi nyingi. Tumefungwa 2 Berkane. Tunakuja Benjamin Mkapa. Imeshindikana. Tumepelekwa Amani. Ndio tutakapocheza, tunavunja rekodi. Tulifanya rekodi Mufulira Wanderers. Tumepigwa 4 Shamba la Bibi, tumemgonga mtu 4 Zambia.
Wanasema shughuli yenu imeishia hapa hapa Shabani Mpira Pesa. Kule Zanzibar ni kipigo na ndelemo. Nitarudi huku na kilio kizito. Na vile vile mtawalaumu mpaka kafu kuwapeleka visiwani Zanzibar.
Tumeingia fainali kupitia wapi? Basi hao watu ni wandazimu sana. Mimi nasema kitendo cha kuweka logo yako nyuma mwiko, ina maana mwiko ukitoka linabaki tundu, huwezi kuwa sawa sawa. Huwezi kuwa sawa sawa. Logo yao inasema na neno lao nyuma mwiko, ina maana mwiko uko nyuma. Ukiuchomoa ule mwiko unabaki nini? Sinabaki hamna kitu. Kwa hiyo hamna kitu. Kwa sababu mwiko si tushauondoa. Kwenye mashindano ya kimataifa hawapo, huo ndio ukweli. Au sio hivyo? Sasa watu wana mwiko nyuma, unajadiliana nao nini? Tushachomoa mwiko nyuma, wako wazi. Wao kinachotakiwa sasa hivi watu angalie sisi baba wa mpira Afrika Mashariki na Kati tunafanya nini katika uwanja wa Amani Complex. Niwape kodi.
Kodi gani Shabani tupe?
Simba wakati inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa mpaka tukaenda kufika fainali ya kombe la CAF ambao wao walisema Abiola. Sasa sisi sasa hivi hili la Mpalange sijajua. Maana lile walisema Abiola. Tulikuwa tunatoka kambi Zanzibar tunamtandika mtu hapa. Leo tunaenda kucheza sehemu tulipokuwa tunaweka kambi tunaenda kucheza mechi. Lakini ukiondoa hilo, ili uwe na akili timamu, jiongeze juzi tu hapa. Goli lililotupeleka fainali tumelifunga Amani Complex chini ya Rais Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, uongo? Sasa leo kwa nini fainali tusibebe na tuambie kule sio wageni? Sema wanataka kuweka vitisho ili timu yetu iogope, lakini si tuwaambie sisi Simba, mwiko na Simba ni vitu tofauti. Leo nanioje hapa mwandishi, mnyama akitokea huko anatikisa nywele, watu wote mnaacha kamera hapa. Ila lakini mama akija na mwiko wake mkononi mtakimbia. Mwanamke anakuja na mwiko mkononi, anakuja nao hapa, utakimbia. Ila akitokea ubaya ubwela hapa Simba, wewe unaacha hizi maiki. Kwa hiyo baki nayo hiyo, tukutane Amani Complex Zanzibar, na hili tunabeba. Tulipofunga goli la kuingia fainali ndio tutakapobebea kombe inshallah.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said, namtaka aje avalishe medali.
Hiyo juu yake, sisi hatuna ugomvi na mtu, hatuna hilo. Hata kama tunajua katika hili yeye katengeneza chuki, lakini sisi hatuna chuki, sisi ni watu wa mpira na ule ni uzezeta wao na wazidi kuendelea na uzezeta wao, ila sisi hii tunabeba.
Shemeji ameuzwa.
Nani? Hawana hela.
Mwamba waga.
Alafu baadaye wanajifanya oh, ana mkataba, ana mkataba wa wapi? Mchezaji kabisa mkataba hivi ninavyojua mwiko nyuma, mchezaji awe na mkataba, kuna mechi mbili za Simba na Yanga, alafu una mechi za ligi zimebaki tena sijui mbili si tatu, waende kumruhusu. Mimi nawapa mfano tu ambao hawaelewi. Yule kaondoka bure. Wamemrudisha Johnson Tegete Ulaya kwa sababu ya mechi ya dabi. Mechi hiyo leo Mwiko nyuma wana mechi zaidi ya tatu na wana mechi za dabi Simba na Yanga karibia mbili. Leo wanaenda kumruhusu mchezaji wao kipenzi. Yule mchezaji alikuwa hana mkataba, sema alikuwa anawasaidia kwa sababu wamefanya naye kazi muda mrefu, kwa hiyo ilikuwa ewala ewala. Sasa ewala ewala ile kaona kwa sababu Wydad sasa hivi wako wa moto na wameweka mzigo mezani na wao mzigo hawana. Kwa hiyo na ndio maana yule bwana kaondoka, lakini wale hawana hela ya kumzuia mchezaji mzuri. Na kwa kuhakikishia hilo wameshindwa kumzuia Fiston Kalala Mayele. Na huyu naye vivyo wameshindwa kumzuia kwa sababu hawana mipango. Watabaki na hao hao yule mtoto kwa sababu mzaliwa wa Tanzania na ndo washamfungulia duka la nguo, washamkabidhi shangingi la Tanzania hapa, atabaki hapa hapa. Lakini kwa mchezaji ambaye anajielewa, wale hawana hela ya kumzuia mchezaji.
Shabani, uogopi Young Africans wamemuuza Stephane Aziz Ki B1.8 Shabani.
Hawana, hawajamuuza. Wapi wamemuuza? Hawajamuuza. Mimi nakwambiaje? Wallahi na hapa waape na hawa. Hata kwa kushikia na yamini. Kama amemuuza Azizi, wallahi na hapa Mwenyezi Mungu mimi alishushie chochote hapa. Azizi kaondoka bure kwa sababu wana mkataba na wao. Wasingekubali wana mashindano mbele ya fainali wamuondoe mchezaji. Mifano sisi tunayo. Wamemrudisha Jeli Ulaya kwa sababu ya mechi ya dabi. Tulia. Wamemzuia Mlishongasa asiende Al-Merrikh ya Sudani kwa sababu alikuwa na mechi mbele. Leo waende kumzuia Azizi, wanajua wana mechi ya fainali ya dabi au wana mechi ya ligi ya dabi, watamzuia Azizi. Azizi kaondoka kwa sababu walikuwa anacheza kwa sababu ya hisani, kumalizia tu ili mradi awasaidie ili ionekane yupo, ili atulize tempa, kwa sababu kuna kipindi wakati usajili wa dirisha kubwa unakuja, yule mkataba alimaliza atakuondoka, wamembembeleza akacheza ihsani, ihsani yake imeishia pale, ameona bora akatumikie timu yake ambayo inampa pesa. Wale hawana pesa, wana pesa ya madafu, pesa ya madafu, pesa ya madafu nampa nani? Pesa kubwa anatoa Mohamed Dewji Mo bwana, ndio maana chama lake mpaka sasa hivi.
Amesajili mkataba miaka miwili Aziz Ki Young Africans.
Watuoneshe mkataba, watuoneshe mkataba, watuoneshe mkataba wa miaka miwili.
Imani yako Aziz Ki kasaini miaka mingapi?
Azizi aliingia contract na wale ya makubaliano ya ihsani kwamba nitacheza ihsani kwa miezi hii, swala langu likikamilika naenda. Ndio lilokuwepo. Huwezi kumuondoa mchezaji, ligi inaendelea nchi gani? Niambie wewe. Morocco ligi haijaisha. Azizi anaenda kucheza ligi ya Morocco sasa hivi unavyoniambia.
Labda fadhila.
Tulia, tulia. Azizi alikuwa anacheza kwa ihsani ya kuwasaidia amalizie, ili mradi wafurahi, viongozi wasionekane kwamba hili wamefeli. Si umeelewa? Leo ligi ya Morocco bado haijaisha, bingwa Berkane. Azizi akienda kucheza ligi ya Morocco, akienda Morocco sasa hivi anacheza ligi ya Morocco. Ligi ya Tanzania bara imeisha haijaisha?
Bado mechi tatu.
Mchezaji ukiona kaondoka basi mkataba ana alikuwa anafanya ihsani ya mkataba ya makubaliano ya kwamba nikipata mimi naondoka zao. Ndio alikuwa na mkataba na wajamuuza. Wasiwe wanafiki, wawaambie ukweli, wale hatuchezi ng'oo. Kwa sababu vichwa vyao ni vibovu, wakiwaambia watawaamini tu. Hatuchezi ng'oo, vichwa vyao wembelu wembelu. Wakiwaambia lolote wao wanawaamini. Kwa hiyo kama waliamini hatuchezi ng'oo, na mechi tarehe 15 ya ligi ipo. Hata ili wakiwaambia kwamba mkataba Azizi alikuwa hana, watawaamini tu, kwa sababu wale watu vembelu vembelu kwamba tayari wamesha wachanganya dua kwenye supu. Sijui umeelewa? Supu wanazokunywa zile na dua zinapita mule mule. Kwa hiyo akili zao zishakuwa kwenye dua ya supu, watakaloambiwa hata wakiambiwa kama alivyoambiwa wale wafuasi Kibwetere. Mwiko nyuma anakubali. Kibwetere sio unajua alivyowafanya eh? Au hujui story ya Kibwetere? Bado umri wako mdogo.
Sijui.
Basi nenda kamuulize baba yako, atakwambia Kibwetere alifanyaje, au babu yako, au muulize mtu mzima wote Kibwetere aliwafanyaje. Ndo wale wako kama wafuasi wa Kibwetere.
Lakini mmeshukuru wana Simba Sports Club kuondoka Stephane Aziz Ki, maana alikuwa anawatesa kweli kwenye dabi za Kariakoo.
Yaani kwa lipi tushukuru sasa? Yaani tushukuru kwa lipi?
Kwa maana hata dabi angekuwepo angefanya mambo.
Si mchezaji yoyote hatuwezi kushukuru akiondoka anaondoka yeye. Tunaenda kushukuru kwa lipi? Kama yeye kaondoka, kaondoka yeye. Kwani si tunaenda kufungwa na huyo tu? Si alikuwa atufunga Paononga. Acheza timu gani Paononga? Wakati huko huko Mbwinde. Sawa. Si tushafungwa na akina George Mpole. Wewe unasema huyo. Sawa. Wao. Si tushafungwa na Mistambwe. Na mpaka leo yupo huko mkulima sura mahindi sio wapi huko. Lakini Simba ipo. Sasa leo utatuambia sisi kuondoka nani, sisi tunachukua. Si hatushukuru, si klabu yetu ya mpira. Yoyote hata ukimleta Messi, Cristiano Ronaldo, si tunaenda kutwanga naye. Na akiondoka kaondoka.
Nikushukuru sana Shabani Club.
Nashukuru, karibu sana, ila niwaambie tulipoingilia fainali ndio tutakapobebea kombe.
Hii mnabeba.
Hii tulipoingilia fainali ndio tutakapobebea kombe, na hii tunabeba. Tukutane Amani Complex Zanzibar.
Wana Zanzibar unawaambia nini?
Waandae harwa Na tende na tuandalie urojo kama tunaoikula Dar es Salaam. Maana urojo wa Dar es Salaam umenyooka, so ule laini sana. Watuandalie mgumu sababu sisi tunajua wagumu wagumu. Tunakula urojo lakini urojo mgumu. Kwa hiyo watuandalie urojo, tutakuja Zanzibar na inshallah watu wote tukutana nyumbani kwa Mama Kizimkazi.
Supu hamna.
Supu ya bure hamna, mbuzi wanaenda kufanya kazi maalumu na ashaondoka Bagamoyo kwenye boti. Na wapa kodi kwa mtu atakwenda kuwaona mbuzi na apige picha, hata nyewe waandishi. Kuna wengine kama 350 wanaondoka na boti ya kesho jioni. Lakini Bagamoyo kwenye bumu, nalijua bumu. Sababu kipandisha pale maneno yatakuwa mengi. Tunapandisha kwenye bumu. Inshallah twende kukutana Amani Complex.
Sana.